Kwa niaba ya jumuiya ya Singa Singa na msikiti wa Singa Singa hapo Dar es Salaam, napongeza Channel 10 kuchukua hiyo nafasi kuja hapo kwetu kuhudhuria sherehe yetu kubwa ya dini leo iliyo tangu juzi tumeanza kusherehekea na leo ni siku yake ya mwisho. Kabla hapo niseme zaidi, lazima kwanza nikutambulishe sisi ni nani hapo. Mimi naitwa Rattandeep Singh, ni mwenyekiti wa msikiti wa Singa Singa. Pande wangu kulia anaitwa Bwana Pradeep Singh, yeye ni naibu mwenyekiti wa jumuiya ya Singa Singa na mwenyekiti wa kabila ya Singa Singa inaitwa Ramgarhia. Pande wangu kushoto ni Bwana Hardeep Singh, yeye ni katibu mkuu wa jumuiya ya Singa Singa kamati ya Dar es Salaam. Na pande wangu pembeni ndugu Kulwinder Singh Rai, yeye ni mwenyekiti wa Khalsa Sports Club. Na pande yangu nyingine ni Bwana Surinder Singh Chana, yeye anasimamia kuangalia matumizi ya msikiti jinsi inavyofanikiwa, hesabu zake yote ya msikiti iko chini yake. Siku ya leo ni kusherekea miaka 552 kwa mtume wetu wa kwanza anaitwa Guru Nanak. Alizaliwa miaka 1499. Ni baadaye kwa kuja kwenye dini hiyo ya Singa Singa kuanzisha, alileta mambo tatu mzuri kwenye dunia kulingana na wakati ule hali ya halisi ya jamii ilikuwa. Kwanza mtume wetu alikuwa anasema kwamba kila mtu afanye kazi kwa bidii na kwa jasho lake. La pili, lazima aombe dua, ashukuru Mwenyezi Mungu kila wakati. La tatu, kile kinachopatikana kwa jasho lako lazima ugawe na wenzako. So vitu haya tatu zinaitwa Naam Japo, Kirt Karo, Vand Chhako. Mtume wetu alitembea kama dunia mzima, toka India mpaka alifika Iran, Iraq, sehemu hayo yote mpaka alifika Makkah na Afghanistan na sehemu mbalimbali. Sisi hapo msikiti yetu, wazee au babu zetu waliokuja hapa ni wakati wa ukoloni, hasa kwenye vita ya kwanza, wakati wengi sana maskari walikuwa wanapiga vita kwenye vita ya kwanza, walikuwa chini ya ukoloni wa British, Uingereza. Hiyo ni chanzo cha history ya kwetu, jinsi tulipotoka bara la Hindi kukuja bara la Afrika. Na baada ya hapo, wakati vita ilipoisha, wengi walikufa kwenye vita, walipata majeruhi, wengine wakabaki. Sisi hawa wazee wetu wakaanza polepole kwenda mkoani kote. Alafu wakati Uingereza walipoanza kujenga reli ya kwanza kwenye bara, kwenye East Africa, Afrika Mashariki, walianza kutoka Mombasa kwenda kupitia Kenya. So wengi walikuja pale kufanya kazi, na hivyo pole pole zikaja wakaanza kusambaza mbalimbali. Msikiti wetu hapa Dar es Salaam ya kwanza ilianzishwa nafikiri kwenye miaka 30 na karne ya 1930 na kitu. Hii msikiti ya sasa hivi ilijengwa kwenye 61, mwaka 1961. Sisi dini yetu ni hamna kusema kwamba kitabu yetu ya dini inaitwa Guru Granth Sahib, inayo ukurasa 1434 kwa jumla. Na katika kitabu yetu ya dini ni funzo moja tu inaonesha, inasomeshwa ni kwamba hamna ukabila, hamna ubaguzi, kila mtu ni mmoja, hasa kina pande wa mama vile vile wamepata haki. Kwanza zamani enzi za huku nyuma, nafikiri katika kina mama walikuwa hawana haki. So walikuwa wanafikiria kama ni second class citizen, lakini mtume wetu alianzisha kuleta umoja kati ya mwanaume na mwanamke. Na sisi hata vile vile hapa kwetu kila mtu anakaribishwa Anaweza kuja hapo kufanya ibada pamoja. Leo sisi tumekuelezea, sisi tunasherehekea 552 siku ya kuzaliwa mtume wetu. Yaani? Basi. Na sasa hapa iko nini pande wetu hapa leo tunasherehekea kufanya nini? Kuvalisha bendera mpya. Hiyo bendera utakaona sasa hivi baadaye pale utaangalia kwamba kila msikiti ya Singa Singa duniani kote ukiona hiyo bendera iko pale, maanake hiyo ni sehemu ya ibada. Na sehemu wapi, kama mtu anaye shida yote, kwa mfano anasikia njaa, anaweza kuja pale, anaweza kupata chakula, anaweza kupata hata malazi ya kulala, kwa mfano kama amepata shida yoyote. So hayo ni kifupi pande yangu kuelezea. Nashukuru sana Channel 10. Na wakati huo kulikuwa mazungumzo yalitokea kwamba watu sasa hivi wanaongea kwamba katika Tanzania kama dini ya Islamu na dini ya Kristo inahesabika sherehe zao kama Idi, Eid al-Fitr au Eid al-Hajj au Pasaka au Christmas. Kwa nini sisi, kwa nini serikali haitambui siku yetu? Kwamba sisi kwanza tunapenda kushukuru serikali ya Jumuiya ya Tanzania, rais wetu, viongozi na katiba ya nchi hii, wapi tumepata heshima kwa wote tunaishi pamoja. So dini yetu ni asilimia, nafikiri hata 1% haifiki. So pamoja na hayo, lakini tunashukuru sana kwa mpaka leo katika nchi hiyo hii ni sasa nyumbani kwetu ya kwanza kuliko India. Tumekuwa hapo, tumepata ajira, watoto wetu wako hapo. So asanteni sana kwa niaba ya msikiti, kamati ya msikiti na jumuiya ya Singa Singa, tunatoa asante sana kwa serikali yetu kupatia hiyo nafasi katika nchi wapi sisi tuna dini yetu, madhehebu tunaofuata sisi, tumepata ile uwezo wa kuomba dua na kusoma na kusomesha watoto wetu dini yetu. So hapa napongeza sana serikali, asanteni sana.